Naona Bongo24, the House of All Exclusives. Always Mnaitwa Mr. Mamen. Once again nakudonoshia exclusive my Ibraah kutoka Konde Gang Music Worldwide. Inakuwaje wewe?
Bana fresh na kwaje?
Safi, uko vizuri?
Nyama.
Nyama umepoa?
Unyamwezi kama wewe tu brother.
Asante bwana.
Kama wewe tu bro.
Auzi.
Yeah.
Harakati vipi lakini?
Bana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
By the way, hongera sana. Hapa ngoma juzi tu imetoka kutoka leo, tunazungumza kama siku ya 5 hivi na still bado linaondoka, endelea kupanda kwenye trend.
Yeah. Yes.
Congratulations maisha.
Thank you so much kwa sababu pia niliwamisi mashabiki zangu, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa mashabiki zangu kwa sababu wao ndo watu ambao wamefanya na tabasamu kama hivi ninavyotabasamu. So thank you so much guys. One love.
Kabisa. Hii nikisikiliza ule wimbo wa hapa nimegundua kuwa Ibraah kuna tono umebadilisha kutoka katika muziki ambao ulifanya huko zamani. Pengine kwenye hii miezi 8 Ibraah unataka kutuambia kuna kitu ulikuwa unakisuka na kuna mabadiliko unataka ulete katika muziki wako. Na ndio maana hata tone imeswitch kutoka kule na kuna utofauti ambao umeuleta.
Yeah. Yeah, of course huwezi kuwa unanyonya tu miezi yote hiyo wakati umepangiwa umri wa kwamba hapo ukishakuwa huwezi kunyonya tena. Kwa ni muda ambao wa kuapprove watu wrong, ni muda wa kuwaonyesha watu kwamba tunaweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Yes, of course wataenjoy mziki mzuri kwa sababu always najua kuwa nafanyaga perfect kwa sababu naumiza kichwa changu kwa muda mrefu kutafuta kitu kizuri cha kuwaridhisha mashabiki zangu. Yes.
Kitu ambacho nakipenda kwa mpenzi wako ni kwamba huwa anakwambia kabisa nishike hapa. It means hatuna haja tena ya kumwambia mwalimu wa mathe bwana, wewe mwalimu wa mathe bwana.
Hatuna haja. Hapa ni wapi?
Eti wakati hapa nitaposhika ni hapa.
Ni hapa na hapa na hapa jamani. Sasa napataje shida sasa? Shida ya nini? Nielekeze baby, ni wapi nianzie?
Tushike wapi tuondoke?
Ni hapa. So yes. Yeah.
Leo unabadilisha location, leo tushike huku leo.
Yeah, yes.
Sahihi kabisa. Moja kati ya stories ambazo pia Ibraah ulizitoa, ulisemaga ile swala la kuhusu kazi yako na kipindi ulikuwa unapitia vizuri.
Yeah.
Lakini nikinukuu pia kwenye maneno ambayo uliyasema kwenye interviews ambazo zimepita kabla yangu, ulisema kwamba hakuna sehemu unaishi bila changamoto, sio? Kuna changamoto ambazo unazipata ndipo zinakufanya pia ufanye kitu fulani na kitu fulani.
Yes, of course. Yeah.
Maybe unaweza ukashare na wanao kupitia Bongo24 ni changamoto ipi ambayo ulikuwa unahisi hii kidogo ilikuwa nzito kwako?
Changamoto ni kuto tu kupata hela kwa sababu hela ndo kila kitu. Unajua ukisitishiwa mapato bro, ni sawa na mmea ambao ulikuwa unakunywa maji alafu ukanyima maji. So kwangu mimi ni changamoto kubwa kwa sababu kipato ndo kila kitu. Kipato ndo ukipata hela una invest kwenye mziki wako. So yeah, kwangu mimi ni wewe ngumu kidogo, na ndio maana hata juzi nikaandika kwamba maisha yangu ya sanaa ni magumu sana kwa sababu sina kipato cha kwenye sanaa yangu. Yaani nahudumia mziki wangu lakini sihudumii kupitia kipato ambacho kinatokana na hiyo sanaa yenyewe. Kwa hiyo hela ya sanaa haihusiki tena na sanaa, inakuwa ni nitafute tena hela nyingine niweke kwenye sanaa yangu. So inanichukua time, inanichukua kuhustle, kupambania kwamba nisi kwa sababu mziki ni ushindani, lakini pia sometimes tunasema ushindani ni mzuri lakini sio ukiwa kimya. Yeah.
Kuna wasanii wawili wananipa maswali mengi sana.
Yes.
Ukiachana na Ibraah pia kuna Diamond Platnumz.
Yeah.
Alikuwa anaposti sana kipindi ambacho anakutana na wasanii wa nje.
Yeah.
Na wewe pia Ibraah, nikikumbuka Oktoba 15 kama sikosei, au ule mwezi wa Oktoba kwa ujumla ulikuwa uko sana na wasanii Tiwa Savage, Wulli na baadhi ya wasanii wengi sana.
Yeah. Yes. Yes.
Nikasema mwaka umepita mzima hapa na 2023 tupo sasa hivi na hii ni Septemba hii, ujue tunaenda Oktoba tunamaliza mwaka.
Yeah. Yeah.
Ibraah, umepika bomu gani Ibraah?
Nyimbo ziko nyingi lakini tunaangalia na strategy pia ya mziki unavyohitaji, wewe mwenyewe unahitaji nini, una target gani? Yeah. Ibraah ni mtu ambaye ana safari yake, so kwenye safari yake anapita kuacha alama gani? Yes. So yeah, watu wakae tayari tu kwa vitu vizuri, yes.
Kabisa.
Yeah.
Ulikuwa una posti za furaha sana kipindi kile Ibraah, kama wewe mwenyewe unajifuatilia. Kipindi nakumbuka kuna posti uliposti unacheka tu, yani umetoka nje hivi umefurahi nini. Nakumbuka hata Whozu alikuja akacomment pale, then nawe ukamjibu kupitia ile comment yake kwamba mbona na kurefer au na kurudisha pia kwenye hicho kipindi.
Yeah.
Furaha yako na sasa hivi imeongezeka maradufu au kitu gani ambacho labda kimeipunguza au kinaiendeleza?
Furaha iko maradufu kwa sababu Ibraah amekuwa anafanya vitu vingine tofauti kabisa. Yaani ni ukimsikia hata sound yake anavyoimba ni Ibraah ambaye yani kuna kitu kimemuingia like fanya, yani nafanya. Hatuna muda wa kutania, muda hatuna. Yeah, that's why nimewapromise mashabiki wangu kwamba huu mwezi na miezi inayoendelea kumaliza huu mwaka, katika listi ya wasanii ambao tutaweka kwamba wasanii hao walifanya vizuri 2023, nipo.
Yeah.
Yes, hauwezi kunitoa, yani hautonitoa mpaka mwaka ukishaisha.
Sahihi.
Yeah.
Sahihi. Oh, kwa mantikio tutegemee sasa Kwa kuna mvutano trending sasa pale.
Yes. Mi sina shobo na trend hata, kwa sababu mi ni msanii ambaye hata kipindi natoka sikuwahi kuingiaga trend takriban mwaka mzima. Nikaanza kuingia trend mwaka wa pili, lakini kwa sababu tu YouTube channel yangu ilichezewa chezewa, lakini pia sinaga shobo na trend kwa sababu siamini kupitia trend. Mimi naamini kupitia kitu kizuri ambacho kinawafikia watu mtaani wakafeel kwamba huu ndo mziki ambao sisi tunahitaji. Yes.
Ibrah, unapata ugumu wote kwenye collaboration za ndani kwa sababu sidhani kama una collaboration nyingi au maybe ni hazijatoka
Collaboration zipo lakini hazijatoka bado. Yeah, hazijatoka, lakini pia mziki tunajua mziki ni biashara, so mambo yanakuwa ni mengi kidogo. Yeah. Yes.
sasa hivi, lakini upo single my G.
Hamna, siko single mimi. Single tangia natoka na nimekubali mpaka leo single jamani. Mimi siko single, lakini sio vizuri kuweka mahusiano kwenye mitandao kwa sababu yanakuwa ya watu wengi, alafu judges zinakuwa nyingi. Umeona?
Malizana wanao kupitia Bongo24.
Bana wanangu we. Mimi ni mwanenu bwana kutoka mtaani huko, nimekuja kupambana mjini hapa natafuta riziki. Na riziki yangu natafuta kupitia mziki. Nyimbo yangu mpya imetoka inaitwa Hapa. Najua kazi ni nyingi, mambo ni mengi ya kujenga familia na maisha yetu mengine, lakini ukipata muda hata wa dakika 5 tu ukasikiliza nyimbo yangu, nyimbo yangu na dakika 3 tu. Kwa dakika 5 mara utasikiliza mara moja, afu utasikiliza tena mpaka katikati kujiridhisha, je, alichokifanya ni kitu sahihi. Ukirudi ndosha comment, hapa imetoka, ipo YouTube kokote, digital platform zote, so nenda ka stream sasa hivi, utakuwa umetisha sana. One love.
Ukisikiliza kwenye zile vibe la Harmonize alivyokuwa yupo kule Mtwara kule, wale mashabiki katika zile show za mama, kuna baadhi ya mashabiki ukiwafuatilia kwa makini walikuwa wanasema tunamtaka Chinga.
Yeah.
Kama hujaiona kaisikiliza my G. Nakupa hiyo.
Thank you. Mimi najua mashabiki wananipenda sana. Ya, wananipenda sana. Mimi nawapenda sana kwa sababu na nimewapikia vitu vingi. Yaani wakae tusali kuenjoy kwa sababu ndo the king is back. Get ready guys.
Big shout out. Bwana, the king is back. Yosio anaitwa Ibraah kutoka Konde Gang Music Worldwide. Mimi naitwa na hii ni House of All Exclusive Stories Bongo24. Wazee wangu, kama umeweza kumsikiliza kwa umakini zaidi Ibraah hapa kuna vitu vya msingi ambavyo ameenda kuvizungumza. Anakuambia kwamba hakutoa kazi kama miezi 8 hivi. Sasa kazi ndo amekuja kuzitoa na ndo ameanza, picha ndo linaanza. Kwa mantiki hiyo sasa wanangu, endelea kupita kupitia digital platforms zake, unapita Audiomack, unapita Boomplay, unapita wapi, unaipakua hiyo ngoma ya hapa kutoka kwa Ibraah TZ kutoka huko Konde Gang, the king is back kama ambavyo wamesema. Oya, endelea kuichagua The House of All Exclusive Stories Bongo24. Tusemana wakati mwingine. Ciao.